Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za watu kwa Elizabeth Michael zimekuwa ni nyingi sana baada ya kumposti Wema Sepetu na kuandika ujumbe mzito kwelikweli. Naona Petimani hapa ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuja kukomenti. Huyu jamaa inaonekana Wema Sepetu amemgusa sana.
Nani?
Petimani.
Si mamake. Yaani huyu hapa ni kama huwa anamuita mama.
Lakini siku na kipindi alikorofishana.
Walikosana ya kuombana msamaha. Walikuwa wameshakosana kabisa hadi huyu akapata matatizo, mamake akafariki, ndogo yake akafariki, Wema Sepetu kwenda, wakaanza kumuuliza nini vitu kama walikuwa wamekosana.
Wema Sepetu akwenda hata kutoa pole.
So unajua pia wanawake reaction zao kidogo tu mtu anaweza react, mkachangana tu kidogo kauli, lakini wasameana, mambo yakarudi kama zamani, vitu kama na walipostiana. Nadhani kama vile kama sijakosea tushawasogezea habari kitambo sana. Umeona? Kwa hiyo ni inatokea Petit kazi yake ni kutembea kwa mastaa. Yaani huyo
Alikuwa kwa Mkubwa Fella, alikuwa sijui kwa nani.
yani anatembea ni mastaa wote unaojua, hata kama ni page ya udaku kafika, lakini kuna sehemu ya comment, lakini kila sehemu amefika watu wana regret, wana regret kwa nini amefanya hivyo. Mambo ni moto.
Bwana Elizabeth Michael kwa haraka haraka yeye ameweza kuandika hivi: nimeandika haya kwa sababu nimeguswa pia, mimi ni moja kati ya wahanga wa tukio ama tukio ya aina hii. Kwa hiyo naelewa anavyojisikia huyu mdada. Wema, kilichotokea kimetokea, uombwe msamaha usiombwe, hakuna kinachoweza kufuta au kubadilisha hiyo. Japo nimefarijika kuona mhusika amechagua hekima ya kufanya hivyo. Kitu pekee kinachoweza kubadilisha hayo yote ni wewe mwenyewe. Kuna mambo mawili tu mimi huwa yananisaidia sana binafsi, kama utayaona basi na wewe unaweza ukayajaribu. Moja, samehe hata kama hujaombwa msamaha. Mbili, ilinde nafsi yako kuliko kitu chochote. Najua kuna muda ni ngumu sana. Tumeumbwa na nyama na damu. Kuna muda havivumiliki, ila it's okay kureact. Ila hakikisha reaction yako haizidi kuumiza au kubomoa nafsi yako. Binafsi na muaga tu kuwa jasiri kwenye mengi, lakini haimaanishi kwamba hayaniumizi, lakini ananiumiza, ila ni sababu ninajaribu kuumia na kwamba ila kwa sababu ninajua kuumia kwa kupitiliza itazidi kubomoa nafsi yangu. Huwa nachagua kuumia kidogo tu na kutafuta njia sahihi ya kudili na kinachoniumiza. Mwisho kabisa, kwa mliochagua kutumia muda wa maisha yenu kuwafanya wengine waumie, wawe wanyonge, wajisikie vibaya na kuendelea, niwakumbushe tu kwamba katika hii dunia ni na mzunguko mkubwa sana. Sio kila kitu anachopitia mtu amekiomba au anakifurahia. Vingine ndo njia pekee Mungu hutumia kutoa funzo kwa kiumbe chake, na hujui kesho yako brother, kwa ndugu au jamaa, na kwamba Mungu atatumia njia ipi kwako. Tuwe na kiasi jamani, tuwe na akiba maneno jamani, matendo yetu pia tuwe nao makini. With love from Mama G. Baada ya kusema hivyo, Petimani akaja akasema, Mama G kama Mama G, umeongea bonge la point dadangu. Kwa sababu kwamba anasema kwamba mtamuua, mtamuua jamani, mumsamee.
Kweli bana.
Aristote.
Hapo nilikuwa nakaa natafakari nafikiria, hasa maana unajua sasa mimi mbona kila star naonekana yani nimemkwaza yani, Yani nimemkwaza, ni kumbe watu wanakuta Aristote mzee wa vikao, tuna enjoy. Kuna watu wanaumia wengine, pasipo hata kama sijaongelea wao wanaumia tu jamani, Kwa nini lakini hii imekaaje, lakini hii jamani imekwendaje? Jamani ni hatari sana Aristote hata huko aliko. Yaani kwanza hata kama yeye haingii Instagram, mke wake anakuwa anaangalia na Elizabeth Michael kaposti. Nini, ona sasa ujumbe wote huu. Ona na huyu naye kaposti, Gigi naye kaposti hapa, huyu naye kafanya hiki na hiki. Kwa mambo yanakuwa ni mengi sana. Hatari.
Huyu hapa mwingine akaja akasema, Mama G, naruhusiwa kupiga tangazo la nyumba yangu hapa au utani wa Aristote. Huyu mwingine akaja akasema kwamba umemaliza yote Mama G, kwa sababu kwamba karma is here here, kwa sababu kwamba na alionesha hastuki na kuumia kwamba na alionesha hastuki na kuumia kwake. Da, sijui maana gani? Kwa sababu kwamba kweli Lulu alipitia kejeli kipindi kile Wema, wala hata hakujali walai.
Okay.
Watu wameanza
Watu wanamkumbushia, yaani hata ule ujumbe.
inaonekana huu ujumbe pia kama ambavyo wewe umeuelewa kwamba sometimes hata yeye amepitishamo kwa Wema.
Yaani yeye mwenyewe pia amepitishia kwamba kama kumuongea mtu, yaani kuongelea maisha yako, kwa sababu Elizabeth Michael hajawahi kuongelewa kwamba wewe ni maskini, si nini, Ya hivyo umesababisha hivi, umeua kipenzi cha watu, si nini, vitu kama kukejeliwa, kuonekana mtu ajabu.
Tusi kubwa kwake aga nilio la kanuni.
Na Wema Sepetu kukumbushia Kwamba alivyojisikia alivyoumia, the same na unavyoumia ndivyo hivyo hivyo na mimi nilipitia situation ya hivyo. Ndio nakwambia najua si unapitia situation gani ya kuongelea wewe ni maskini, wewe ni nani, hauna hela, account hazisomi, mara nini. Kwa hiyo hiyo situation unapitia mwenyewe ishaikupitia. Anapitishia ujumbe wake mle mle ndani.
Ndio maana anasema kwamba hivi dunia hii ina mzunguko mkubwa sana. Umeelewa hiyo kauli hiyo? Dunia hii ina mzunguko.
Kwamba ina mzunguko kwamba leo kwako, leo kwangu, kesho kwako.
Uliniumiza mimi.
Kwa hiyo maana kama wanasema karma is here here. Kama kipindi ulikuwa unaongea hivi ukakujifurahisha, ukahisi labda unafurahisha hadhira, lakini sasa yamekuja ukuta.
Manake hata ndo maana Elizabeth Michael kakapigia msumari kwamba sio kila kitu anachopitia mtu amekiomba au anakifurahia. Vingine ndo njia pekee tu ya Mungu kumuonesha, kutoa funzo kwa kiumbe chake.
Kama next time uishi hivi. Kwa maanake wewe unaona kama unapitia situation hiyo, huenda kweli Wema account hazisomi amefilisika huenda. Kwa sababu kuna kawaida kufilisika, kuna Mike Tyson ameshafilisika sasa hivi hawana pesa, account hazisomi. Yaani kama Aristote angekuwa Marekani, Aristote Tyson amekwisha na maji asili simu haziti. Kwa hiyo angekuwa na mponda Aristote na nini Mike Tyson kwamba hana pesa. Huenda Wema Sepetu kweli sasa hivi pesa hana, amebakiza pesa tu ila ya kuungaunga nini, akipata 50,000 anapiga msosi nini, akipata laki nini, 200,000 mchongo umetiki, 300,000 milioni. Hizo ndo lakini zamani huenda alikuwa na mabegi ya kutosha, watu walikuwa wanamheshimu. Milioni 50 hazikatiki mfukoni zipo. Kina sasa zimebaki labda ni milioni milioni, anapata milioni nini, kama msemo wa Baba Levo anapata kama milioni akatumia mwezi mzima. Kwa hiyo basi maisha yanabadilika. Sasa amejikuta wanaanza akina Aristotle wanakuwa wanajaribu kulinganisha nani mwenye hela sasa hivi, anacheka sana kicheko cha hali ya juu. Kwamba si na simu haziiti maana yake michongo hana. Simu haziiti maana yake ni kupiga simu, wewe njoo sehemu fulani bana, kuna mchongo wa milioni. Simu haziiti na mpaka siku nzima inakata. Zaidi ya mashoga tu, vipi tunaenda sehemu fulani tukasuke, nataka nikasuke nywele za 5,000 niko vibaya. Hivyo yani ndio michongo ambayo zinapatikana sasa hivi. Simu haziiti za madili Aristote. Lakini Aristote aliko sasa hivi usingizi haupandi, chakula anaona kama anakula godoro, yani kama anakula ugali, yani kama ni godoro fulani hivi, yani haupandi kwa sababu yangu siku nzima.
Kwamba Insta imechafuka kwa sababu yangu.
Najisifu. Ila kuna watu wengine pia wanatamani ningekuwa ni mimi. Kina Mwijaku wanasema ningekuwa ni mimi ndo trend hivi. Ningekuwa ndo mimi ndo trend hivi. Kuna wasanii pia wanatamani ningekuwa ni mimi ndo trend hivi. Yaani wapo wengi sana hii nafasi wanalilia.
Ningetola kangoma kamsamaha.
Yeah. Nisamee. Wapo wengi wanatamani ningewa sasa jamaa kawasha mpira mwanangu. Mwanangu kila siku ni tu mwanangu. Jamaa angekuwa ni msanii angetoka kazi hapa. Ningetembea kisenge yani. Kwa sababu watu wangesema kwamba mtoa ngoma ya kuomba msamaha yani. Usinifanye shughuli na mimi ni trend kama hiyo. Ni bahati ya mtu Aristote. What ni range.
Bwana, comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.